Unatazama Urejesho TV.
Hii ndiyo saa ya urejesho, kwako ni saa ya ukombozi. Hii ndiyo saa ya uponyaji.
Ya shalom shalom, mpendwa mtazamaji wangu mahali popote ulipo, naitwa Mtume na Nabii Dr. Peter Nyaga kutoka hapa Dar es Salaam, Tanzania. Unaangalia Urejesho Television. Urejesho Television inakuletea vipindi mbalimbali ukiwa mahali ulipo na unapokea nguvu ya Mungu. Na ninakukaribisha uweze kusambaza video hii kwa watu mbalimbali ili waweze kutazama Urejesho Television na Mungu wa mbinguni ataweza kukubariki. Kwa hivyo mahali popote ulipo, songea karibu na TV yako na simu yako, YouTube yako, na Mungu wa mbinguni atakubariki. Somo la leo ni kufunguliwa kutoka katika vifungo vya giza. Tunasoma kitabu cha Yohana 1 mstari wa 5. Inasema, nayo nuru itang'aa gizani, nalo giza halitaweza tena. Kuna watu wengi sana wamefungwa na vifungo vya giza, wametiwa giza. Mashetani inaweza kukutia giza. Unaweza kutiwa giza ukakosa kuonekana. Nyota yako inaweza itiwa giza. Unaweza kutiwa giza ili usije ukaolewa. Unaweza kutiwa giza usije ukawa na mafanikio. Unaweza kutiwa giza ukawa ni mtu wa kuchanganyikiwa. Unaweza ukatiwa giza. Mashetani ina uwezo kabisa wa kutia maisha yako giza. Sasa Yesu Kristo anaondoa ile giza, anaondoa giza katika maisha yako. Biblia inasema kwamba na nuru inang'aa gizani, nalo giza halitaweza tena. Sijajua unapitia giza gani? Unapitia giza gani? Yamkini unapitia giza la mafanikio, unapitia giza, maisha yako imejaa giza, hakuna nuru yoyote inaonekana, watu wamekutia giza. Ninatabiri katika jina la Yesu Kristo, mashetani yote yaliyokutia giza yaondolewe katika maisha yako. Kuna uchawi wa giza, wachawi wanaweza kukutia giza, sura yako ikatiwa giza, mavazi yako ikatiwa giza, biashara yako ikatiwa giza. Anasema nayo nuru inang'aa gizani, nalo giza halitaweza tena. Mpendo mtazamaji wangu, mahali popote ulipo, na wamekutia giza, wametia biashara yako giza, wametia kazi yako giza, wametia maisha yako giza, ninaondoa hilo giza sasa katika jina la Yesu Kristo. Nayo nuru inang'aa gizani, nalo giza halitaweza tena. Kuna watu wananiangalia, mumetiwa giza ili msifanikiwe, mmetiwa giza ili muwe na maisha ya majuto, mmetiwa giza ili muwe na maisha yasiyompendeza Mungu. Mungu anaondoa kila aina ya giza, anaondoa giza ya mafanikio, anaondoa giza katika ndoa yako, anaondoa giza, nayo nuru inang'aa gizani, nalo giza halitaweza tena. Mpendo mtazamaji, unaniangalia ukiwa wapi? Yamkini uko Dar es Salaam, yamkini uko Arusha, yamkini uko Morogoro, yamkini uko Dodoma, yamkini uko Tanzania kwa ujumla, au uko East Africa. Wale mnaniangalia mkiwa Kenya, wale mnaniangalia mkiwa Rwanda, mkiwa Uganda, mkiwa Burundi, mkiwa South Sudan, mkiwa DRC Congo, mkiwa hapa Tanzania, mkiwa nchi za nje, Marekani kule, nayo nuru yang'aa gizani, na giza halitaweza tena. Nimetumwa na Bwana niondoe roho ya giza katika maisha yako. Ninaondoa roho ya giza kwa biashara. Ninaondoa roho ya giza. Leo ni operation ondoa giza. Kama vile inavyokuwa usiku, unawasha taa katika nyumba yako. Ninataka tufanye maombi ya kinabii. Ninataka ikifika usiku usime taa, usime taa na giza litaingia. Alafu utasema na nuru ing'ae gizani. Utawasha taa, lile giza litakimbia. Kinabii, kila aina ya giza katika maisha yako, kila aina ya giza katika mambo yako, kila aina ya giza katika biashara, kila aina ya giza la kipepo, giza la kichawi, giza la ukoo, giza la majini, giza la kutokuolewa linaondolewa, nayo nuru yang'aa gizani, nayo giza halitaweza tena. Mpendwa mtazamaji, mahali popote ulipo, haijalishi umefunikwa na giza ya aina gani, haijalishi wazazi wako wamefunikwa na giza, haijalishi ndugu zako wamefunikwa na giza, Biblia imeandikwa vizuri, nayo nuru yang'aa gizani, nayo giza halitaweza tena. Hiyo ni kitabu ya Yohana 1 mstari wa 5. Nuru yang'aa gizani. Mpendwa mtazamaji, unanitazama ukiwa wapi? Nimesema ingia ndani ya chumba chako. Inapokuwa usiku, ingia ndani ya chumba chako, zima taa, chumba chote kitakuwa na giza. Chumba unaposima umeme, huwezi kuona kibiriti, huwezi kuona sindano, huwezi kuona pesa, huwezi kuona vitu vingi kwa sababu giza limetanda. Unajua ni kwa nini hauna kazi? Kwa sababu umetiwa giza. Mtu ambao vyeti vyake vimetiwa giza, huwezi kuona kazi, huwezi kupata kazi kwa sababu tayari umetiwa giza. Kuna watu wengi wametiwa giza, mapepo yamekutia giza, majini yamekutia giza, ushirikina umekutia giza, mila zimekutia giza, uganga wa kienyeji umekutia giza. Nayo nuru yang'aa gizani, nalo giza halitaweza tena. Mpendwa mtazamaji wangu, zima taa katika nyumba yako, utaona giza linaingia, lakini ukiwasha taa utaona ya kwamba lile giza linakimbia. I prophesy for your life. Kila aina ya giza, kama vile umezima taa na ukawasha taa tena na giza limekimbia, ndivyo ninakimbisha giza la magonjwa. Kila aina ya giza ya magonjwa nimeiondoa. Kila aina ya giza la matatisho, la madeni, la mikosi, la mibalaa, uchawi wa giza, uchawi wa giza umeondoka. Nayo nuru yang'aa gizani, nayo giza halitaweza tena. What God can do, no man can do. Yesu Kristo akubariki. Kuna watu milango ya kanisa imetiwa giza. Kuna watu biashara zimetiwa giza. Kuna watu ambao ndoa zimetiwa giza. Ninataka niondoe giza. Kitabu cha Yohana 1:5, nayo nuru yang'aa gizani, nayo giza halitaweza tena. Mpendwa mtazamaji, mahali popote ulipo, ukiwa Afrika, ukiwa nje ya Afrika, natangaza giza liondoke. Naondoa giza kwa kitanda chako, naondoa giza kwa ndoa yako, naondoa giza kwa watoto wako, naondoa giza kwa familia yako, naondoa giza kwa jamii yako. Giza liondoke by force, by fire. Naondoa giza. Wote mliologwa na wafungua, wote mliofungwa na wafungua. Kuna familia nyingi zimejaa giza. Familia, ukoo mmejaa giza. Kuna giza katika ukoo, kuna giza katika familia, mmefunikwa na giza. Hakuna mtu anaweza kutoa mwingine, nyota hazing'ai, hakuna mafanikio kwa sababu kuna giza limefunika hii familia. Kuna giza limefunika mama yako, giza la ukahaba, giza la ulevi, giza la dhambi. Giza linaweza likafunika familia, linaweza kufunika kijiji, linaweza kufunika mji, linaweza kufunika biashara, linaweza kufunika maendeleo, na ikawa haionekani tena. Nayo nuru yang'aa gizani, na giza halitaweza tena. Je, ni giza gani lililofunika maisha yako? Je, nyota yako imefunikwa na giza? Je, biashara yako imefunikwa na giza? Je, kazi yako imefunikwa na giza? Je, maendeleo yako imefunikwa na giza? Ninatangaza kila aina ya giza, giza katika ndoa, giza katika familia, giza katika watoto, giza katika mifugo, giza katika mashamba, nayo nuru yang'aa gizani, na giza halitaweza tena. Nimesema usime taa hapo nyumbani, uone giza litaingia, na uwashe taa uone giza linaondoka, na useme kuanzia leo, ninawasha nuru ya maisha yangu, ninawasha taa ya maisha yangu, ninawasha taa ya maisha yangu. Nyota yako ing'ae, nyota zilizozimwa nimeshiwasha. Ninawasha nyota yako, nawasha nyota ya biashara, nawasha nyota ya mafanikio, nayo nuru yang'aa gizani, na giza halitaweza tena. What God can do, no man can do. Nipigie simu kwa namba hizo hapo unasiona, na usapoti pia kipindi hiki kwa sadaka yako. Mungu akubariki na Mungu akutendee, na nuru yang'aa gizani, na giza halitaweza tena. Kumbuka kusambazia watu ujumbe huu na kulike ujumbe huu, na Mungu wa mbinguni atakubariki. Sambaza kwa watu wengine ujumbe huu. Amen.
Thank you.